Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli hii ya Imamu Mohamed Malina, leo nawaletea mada pia mwendelezo wa mada ambayo nasema dua umesoma na umesomewa nyingi lakini bado hujapona. Tukiwa bado tunaendelea kueleza sababu zinazopelekea watu hawaponi. Ni vitu muhimu sana kuvijua vitu hivi, ndio maana tumeanza na kueleza baadhi na tutakwenda kueleza kidogo kidogo kwa idhini ya Allah mpaka tutafika mwisho, lakini kwa lengo la kutoa elimu ili watu wajue na waondokane na matatizo haya, kwa sababu utakuta ni watu bila kuyajua matatizo haya, sababu za kwa nini uponi, utaendelea hivyo hivyo na mwisho utakata tamaa kabisa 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 kwamba wewe ugonjwa wako hauwezekani, kwa sababu umekwenda hospitali, umepimwa, umekuta hauna ugonjwa. Haya, umeenda kwa mashehe wamefanya dua mbalimbali, mashehe mbalimbali, wewe karibu namaliza wote wale ambao wewe umewaamini, umewaona kwenye media, umeona wana uwezo mkubwa na ukaamini hivyo na wamekuhudumia, lakini bado hujapata nafuu yoyote. Kinachofuata ni kukata tamaa, ima kuritadi, watu wengine wanakwenda tena kuombewa katika sehemu zingine. Ndio maana tunaleta elimu hii. Wallahi hakuna kitu kinashindikana. Yaani hakuna kwamba wewe una ugonjwa ambao ni wa kichawi alafu eti unashindikana. Hakuna wewe eti una jini kwenye mwili eti ameshindikana. Ni kwa sababu tu wewe mwenyewe hujajua namna matatizo yako yamekaaje na namna gani unaweza ukayaondosha bila kutegemea watu na kutegemea vitu. Lakini ndio maana tunaleta faida hii. Tunaomba tu muendelee kutusapoti na kuwa mna subscribe channel yetu na comment, tuandikieni comment. Usione tu mada afu kanyamaza, hapana, andikeni. Kuandika kwenu na kutapelekea pia na sisi kuona kumbe watu wengi wanafuatilia mada hizi na ituzidi kuwaletea faida, kwa sababu faida ziko nyingi. Yaani bado mimi na mambo mengi sana kupitia wanachuoni ya kuwaelimisha nyinyi. Tuache mazoea. Sasa leo napenda kuzungumza sababu nyingine ambayo inapelekea watu watuponi. Sababu nyingine ambayo inatupelekea watu watuponi ni kuwa na hawa majini hawa khadimu sihiri. Khadimu sihiri ni jini ambaye amewekwa na wachawi. Sasa jini huyu kawekwa na wachawi, lakini kawekwa na wachawi baada ya kuchukua hatua fulani juu ya mwili wako. Ina maana kuna vitu katika mwili wako ima vimeokotwa, baada ya kuokotwa vile vitu akapelekewa mganga ambaye ni mchawi, akafunga. Ima yule mwenyewe aliyekuokota akawa yeye mwenyewe ni mchawi, amekuokota vitu muhimu, alafu kaenda kafungisha kitu, kaambatanisha kitu hicho, amekipuliza, kimekuja kwako. Ndio nasema niwahi kusema dawa za uchawi ni kitu hai, anazipuliza pu, akishapuliza inakuja, haikosei hata kama mko wengi. Ikija ile dawa yake aliyopuliza, maana ni kitu hai, akiwezi kukosea. Kwa hiyo katuma huyu jini khadimu sihiri amekuja kwako, hata kama mmekaa wengi lazima aingie kwako, kwa sababu kwanza umeanza kuokota vitu vyako muhimu. Wanaokota nywele hawezi kuziokota, atatumia jini, hata hawezi, wanatumia damu za hedhi. Akina mama wengi wameteseka na maradhi ya uzazi na matumbo ya chini kuuma, lakini waliokotwa damu za hedhi kupitia majini. Mchawi anaweza asiweze kuokota, lakini akamtuma jini, jini usiku umelala akaja kuokota, au jini ukawa naye mpaka ukienda kwenye siku zako akajua na akachukua vitu vyako muhimu vile vya hedhi.
Zamani watu wakitumia manguo haya, anachukua sehemu ya nguo ya hedhi, sehemu ambayo ina damu, anampelekea mchawi. Kuna wengine ndio hiyo mate, unaota kama unalishwa kitu, unaota kama unatolewa kitu mdomoni, ndio jini ametumika kuja kukuondoshea mate na nini, vitu muhimu kabisa. Nyayo wakati unatembea, akiweza mchawi mwenyewe anakuja na kuokota nyayo, unaacha unyayo, yeye anaokota sehemu ya nyayo, anakwenda anatengeneza uchawi. Sasa anapomtengeneza yule jini, anapompuliza kuja kwako, anapomnuiza, akija hawezi kukosea. Sasa yule jini anapoingia katika miili yetu, wengi sasa hatujui kabisa namna ya kumuondosha. Wengi namna ya kumuondosha jini huyu hatuna elimu, hatuwezi kabisa. Kwa sababu jini huyu hawezi kuondoshwa kwa kumwambia toka. Sasa wengi bado wale wasoma ruqya, wengi wanamwambia jini toka, hatuna jini atotokaje jini kafungwa huyu? Hawezi kutoka, hawezi kutoka huyu jini, atatokaje? Wakati mwingine Qur'ani inamwathiri kabisa, anateseka, analia, anaumia, lakini hawezi kutoka kwa sababu kafungwa. Na wengine wanafungwa macho, yaani akitaka kutoka anaona giza, kwa hiyo anarudi kwenye mwili, anatamani atoke lakini hawezi kutoka, anarudi kwenye mwili. Wengine kwa sababu anakuwa ni connected na wachawi walioweka, akitaka kutoka mchawi anamrudisha, yani kwa sababu wako closed na mchawi aliyemweka. Kwa hiyo akitaka kutoka mchawi anamrudisha. Sasa wengi wamehangaika, wametumia madawa lakini bado hawaponi, wamesomewa sana Qur'ani. Wakati mwingine wanakuwa wanakaa pembeni wale khadimu sihri, lakini wanatofautiana hawa. Khadimu sihri anaweza kuwa na uwezo wa kukaa pembeni sana, ni khadimu sihri ambaye amewekwa tu na watu hawa. Kuna watu wengine unampelekea jina la mama yako, basi anafanya mambo yake anavyojua, anakutumia huyo jini. Hawa ni rahisi sana kuwa wanakimbia, ni rahisi sana. Lakini yule khadimu sihri ambaye umewekwa na mchawi mwenyewe kakuokota vitu vyote, alafu kanoiza katengeneza kimdoli anacho nyumbani kwake mithili ya wewe, alafu akafunga kila anapofunga kimdoli sawa anakufunga wewe, alafu akaruhusu yule shetani wa kijini kuja kukaa kwenye mwili wako. Huyo ni ngumu sana kukaa pembeni. Hao wanaungua wapo, hao ndio ukienda kwa waganga wanakuambia una mizimu ya kwenu. Hakuna cha mzimu wa kwenu, mtu ameshakufa, roho iko kwa Mungu, mwili uko kaburini, anarudi tena duniani kusumbua watu. Tumefundisha katika mada zetu za zamani kabisa, ukifuatilia, ukibonyeza videos katika YouTube videos ya Imamu Muhammad Malina, unabusha ile logo, unabonyeza ile logo, ukishabonyeza logo alafu utakwenda kwenye videos. Ukishabonyeza videos utakuta ziko mada za siku nyingi kweli kweli. Nimefundisha juu ya mizimu kama mizimu sio watu waliokwisha kufa. Mtu hawezi kufa tena roho iko kwa Mungu, roho ikatoka kwa Mungu ikarudi duniani tena kusumbua watu. Hakuna, au ni majini tu wana wadhuru watu, lakini sio kwamba ni mtu amekufa. Mtu akishakufa, mtu roho yake inakwenda kwa Mungu, alafu anabaki kaburini. Kwa hiyo hawezi kuja, roho ni moja tu, haziwezi kuwa roho mbili. Wengine wanasema wameita sijui nini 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 nini, hakuna majina yote utakayoita huyo, au ni majini tu, majini tu. Lakini tumefundisha ziko mada zile karibu mada 5, 6, 7 tumefundisha. Ufuatilia moja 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 utapata elimu ya kutosha juu ya mizimu. Hakuna mizimu bana. Hakuna mizimu mtu amekufa duniani kusumbua watu. Hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, haya bila kuwafundisha tutahangaika sana. Kwa hiyo wengi wamefeli katika tiba. Wengi hawajapona kwa sababu huyu mdudu khadimu sihiri yuko kwenye miili yao, na namna ya kumtoa kwenye miili watu wasomaji ruqya wengi wamefeli, wengi wameshindwa. Ndio maana wamekimbia kwenye madawa, wanampa mtu dawa, bado ile khadimu sihiri hawezi kuondoka. Lakini ni rahisi kweli kweli, nawaambieni kabisa, kumuondoa huyo khadimu sihiri rahisi rahisi kweli kweli, hahitaji dawa. Qur'ani tuna ikhlas na namna gani ufundi ule wa kuweza kumtoa, wanachuoni wametuainisha katika vitabu, japo wengine wameona kwamba rai zao si vizuri kuwaua, sawa sawa, na kazi ya kuua ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khadimu sihiri sio ni wachache kabisa ambao anaweza ukamuhusia akatubu na akarudi kwenye dini na akaacha kuwadhuru watu, ni kumdhuru mgonjwa, ni wachache kabisa. Japo wanachuoni wengi akina Ibn Taymiyyah rahimahullah alayhi pia ameeleza kwamba kumuua jini faqatala aljinni ghaira jaizi wa haram, kwamba kumuua jini si haijuzu na ni haram. Na anasema dhakara dhalika Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa al-Kubra, Ametaja haya katika kitabu chake cha Fatawa al-Kubra. Ibn Taymiyyah kaeleza mambo haya kwamba ni haijuzu kabisa kumuua jini. Hiyo ni rai yake, kaeleza hivyo kwamba anatakiwa au asimamie huyu anasema au majini au khadimu sihri, anasema watadhakarau bilwuquf baina yadi Allah, wasimamishiwe tu, aambiwe, waakumbushwe kwamba kuna siku atasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa da'atuhu, na wafanywe mawaidha, yani ausiwe ila taubati, ausiwe katika toba, watarikul maridha, na kuhusia kumwacha mgonjwa. Maoni ya Ibn Taymiyyah rahimahullah alayhi, Allah ampe rehema za Allah ziwe kwake, Allah mrahamu. Katoa rai, wanachuoni wametoa rai zao hizo, lakini ni wachache kabisa katika majini ambao anaweza akaenda na akahusiwa na kweli akaacha akamwacha mgonjwa, na kwa kumwogopa Allah ni wachache sana, kwa sababu wengi wamewekwa na matajiri wao ambao ni wachawi au waganga ambao pia ni wachawi, kamweka pale na akawekewa kiongozi mkubwa, akiwekwa akitoka tu yule kiongozi anamrudisha, na asiporudi akishindwa kumdhuru mgonjwa anauawa. Kwa hiyo hayo ndio maisha. Kwa hiyo wakati mwingine wanataka watoke, lakini kila wakitoka wanavutwa na zile dawa za wachawi, alafu wanarudishwa kwenye mili. Ndio wengi wameteseka na huyu mdudu kutokumaliza. Lakini hizi ni rai za wanachuoni, wameeleza, hatuwezi kuwapuuza, na ndio inatakiwa ufanyiwe hivyo. Na katika rai nyingine amesema la yarhaqu aljinni illa ba'da akhadha al-ahadi ali, kwamba asiuawe jini isipokuwa pale atakapokuwa amekeuka ahadi, amesaliti ahadi, yani mmekubaliana kumwacha mgonjwa alafu baadaye kuwa akawa anarudi. Na akina anasema au wawe ujini sasa, aunguzwe wayahriku, na anasema na aunguzwe huyu jini pale ambapo atakapokuwa amekiuka ahadi, baada kuwa amerudi kwa mgonjwa. Anasema wastahabu an yakunu dhalika thalatha marra, na inapendeza kwamba uifanye hivyo au umemfanyia hivyo mara tatu, umeifanya hivyo mara tatu, amekwenda amerudi, amekwenda amerudi, ya tatu akirudi basi ruksa kumuunguza. Rai za wanachuoni tunaziheshimu sana, na Allah awalipe pia kwa taaluma ambazo wametuwekea katika vitabu. Kwa ndugu zangu, khadimu sihiri huyu bila kumjua na kumuondosha kwenye mwili mgonjwa hawezi kupona, lazima umjue. Na ndio utaona wengi wanateseka na maradhi ya kila siku. Wewe ambaye una maradhi ya kila siku, wewe una uchawi kwenye mwili. Kwani una maradhi ambayo mpaka umeze dawa tatu, sijui ni dawa za maumivu zile ndio yatulie. Watu wameng'ang'ana dawa za maumivu kila siku, maskini. Unaongeza shida kwenye mwili wako, kwa sababu hata wenyewe wataalamu wa dawa hizo wamesema zisitumike kila siku. Ipo Qur'an. Ipo Qur'an ambayo inaweza kukuondoshea shida hii. Kwa ndugu zangu, huyu khadimu sihiri ndio tatizo kubwa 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 ambalo wengi wameshindwa kumuondosha katika miili ya wanadamu. Ukijua namna ya kumuondosha huyu shetani, wallahi lazim watu watasalimika, we mwenyewe mgonjwa utasalimika, umma utasalimika. Tukipata taaluma ya kuondosha hawa khadimu sihiri katika miili ya wanadamu, katika miili ya wagonjwa, ndio tutakuwa tumefaulu. Sio vinginevyo tunakimbia kwenye madawa. Watu wamekunywa madawa sana, lakini hakuna chochote. Lakini yote pia na kuipuuza Qur'an, kuona Qur'ani ni kitu ambacho hakiwezi tena tuongeze na dawa. Kwamba utasoma Qur'ani afu naongeza na dawa. Yaani Mungu anatuona sana Allah, alafu anaona sisi kabisa tumepuuza maneno yake kwamba hayawezi, kumbe sivyo, basi anatuachia hayo madawa, ndio maana tunafeli. Kwa hiyo wale ambao mmekwisha somewa dua na mmefeli, jaribuni sana kuzingatia aya ambayo nimeyafundisha. Nimeanza katika mada ya kwanza twaa, kumtia Allah Subhanahu wa Ta'ala vitu muhimu, kwa sababu yeye mwenyewe amesema falyastajibu li, kwamba mimi niko karibu na waja wangu watakaponiomba. Lakini akina anaweka sharti mbele kwamba falyastajibu li waliyu'minu bi, waniitikie mimi, bi maana anapokila anachokuamrisha jambo alichokuitisha Allah muitikie. Waliyastajibu li, muitikie. Mungu anasema tumuitikie tu. Na nimetanguliza mada iliyopita, waliyu'minu bi, na anasema muamini yeye Allah.
Muamini yeye mwenyewe, msimchanganye na vitu vingine. Sasa wewe umeshakimbia kwenye mizimu, umeshakimbia kwenye makaburi, umeshakimbia kwenye masimbi, umeenda baharini, umeokoza majitu, umevaa kiununi, mengine umetunza ndani, umeshona manguo mekundu, na wapi huwezi kupona. Huyo ni khadimu sihiri, ni jini. Hata kama umewekwa na mtu wa karibu. Wengine wanaita mizimu eti kwa sababu inaonekana kitu kimewekwa pale na mtu ambaye ni ndugu yako, ima ni bibi yako, ima shangazi, ima babu, ima nani. Kama hata ndivyo, huyu ni jini tu mchawi aliyewekwa, akashonewa, akafungiwa kwenye mwili wako. Ni jini ambaye anafunguka tu kwa idhini ya Allah na unakaa sawa. Kwa hiyo yale mawazo kwamba mimi na mzimu siwezi kupona, hayo mawazo tuyaondoshe kabisa. Kwa ndugu zangu Waislamu, kingine ni, na wale wasio Waislamu, shida ni huyu khadimu sihiri ambaye watu wameshindwa kumuondosha katika mili, ambaye prosesi zake za kumuondosha zipo na ni rahisi kabisa kabisa kabisa. Tutaendelea kuwa tunapeana faida hii, faida hii. Kwa hiyo kumjua huyu khadimu sihiri ni muhimu kabisa. Ni jini mchawi ambaye amewekwa kwenye mwili wako, ambaye ameharibu mambo mengi sana ya wanadamu. Au majini hawa khadimu sihiri wamewatumikia wachawi, wamewatumikia waganga, na nawahusieni nyinyi wachawi na waganga, msipotubu mkaacha mambo hayo, mtakwenda motoni, kwa sababu mtakwenda makaburini, mnaacha watu wanateseka na taaluma zenu za kishetani. Yaani wewe ambao unafunga funga watu uchawi, yani wewe, Mtume sasa anasema miongoni mwa watu watatu ambao watu waipata harufu ya pepo ni mtu mwenye kuyaaminia mauchawi na kuyatumikia. Yaani umetumikia mauchawi, umeaminia mauchawi yako. Mtume sasa anasema harufu ya pepo tuweze kuipata. Lakini utakuta wengine ni wasaliji, wengine unaona watu wa ibada, yaani ni watu wa sadaka, ni watu hivi. Lakini huyu watu wamedhurika kupitia mkono wake. Yaani kafanya uchawi kupitia mkono wake. Allah tuongoze sana na waongoze wote hao. Yaani watu wanateseka na maradhi. Yaani mtu anakupigia simu anamwambia shekhe, mimi hivi na hivi na hivi, mimi mpaka unashangaa hivi sasa hawa watu hawa. Alafu unakuta hawa ni wasaliji hawa, wasoma Qur'ani hawa, wafanya dhikri hawa, wasali usimama usiku wanasimama, lakini wana shida ambazo haziwaishi, lakini kwa sababu ya huyu mdudu khadimu sihiri, ni mdudu ambaye amewekwa na watu, lakini kwa idhini ya Allah anaondoka tu. Kwa ndugu zangu Waislamu na wala sio Waislamu, tujitahidi sana kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atuondoshee mtihani huu. Nakuombeni kwa leo tukomee, tutosheke na huyu khadimu sihiri. Nadhani kwa kipindi kingine pia tutafundisha sababu gani ambayo tunapelekea atuponi. Kwa hiyo leo nimefundisha sababu ambayo tupelekea atuponi ni kutokumjua huyu khadimu sihiri, kwamba unaye kwenye mwili, na pia wale wenye kumuondosha sasa hawana taaluma ya kumuondosha jini huyu. Unia wewe mfanya ruqya lazima ujitahidi kabisa kusimama vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata elimu ya kumuondosha. Usome pia vitabu. Kusoma ni muhimu kabisa. Usikurupuke na huduma hii bila taaluma. Ukikurupuka bila taaluma, basi utakuwa unafeli na watu wataendelea kudhurika, wataendelea kuumia. Kumbe wewe ushajitoa kuwasaidia watu, wewe unatakiwa sasa kweli uwe na uwezo wa kuwasaidia watu, lakini pia taaluma ni muhimu, usome. Ukisoma wallahi ladhimu na Allah na ukawa mkweli, kwa sababu Allah anasema mwenye kumcha Allah na akasema maneno ya ukweli, huyo Mungu anasema yuslihu lakum a'malakum, anasema hao nyinyi nitakufanyieni wepesi mambo yenu nyinyi ambao ni wa kweli. Sasa wewe msoma ruqya unakuwa mwongo mwongo, lazima utafeli. Kwa hiyo kuwa mcha Mungu na kuwa mkweli na ni vitu muhimu kabisa katika huduma hii. Allah, kuna baadhi ya elimu Allah anawapa wale wafanya ruqya, lakini anawapa kulingana na wao walivyo. Hakuna elimu hii, elimu huwezi kuisoma kwenye mahadi yoyote, kwa unaenda chuo chochote kusoma haya, hamna. Lakini ule ukweli wako, uadilifu wako, yani utakuwa unafanya jambo, Allah anakuongezea elimu pale pale katika kazi ile unafanya, Allah anakuongezea hili liko hivi, hili liko hivi, hili liko hivi, lakini kwa sababu wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo tujitahidi tu kwa kweli, na ili tuweze kuwasaidia watu watoke katika matatizo. Na kuombeni msubscribe channel yetu kwa ajili ya kutusupport, na pia comment zenu, na pia kushare katika magrupu taaluma hii, ili watu wengi wafaidike na utakuwa na sehemu katika jambo hili. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.